Honorable members on their feet, take your seats. Take your seats.
You are shouting.
Say enough is enough and no more bloodshed. How many liters of blood do you want? For you to be able to negotiate yourselves in power, you shall no longer use bloodshed to negotiate yourselves into power.
Order.
No more bloodshed in this country to negotiate yourselves.
Order, members.
Madam Chair, Madam Chair, you have seen what has happened in the House. The honorable member was very orderly, just carrying a placard. And the orderlies, how can they go and grab a honorable member, mishandle a honorable member in the House who was not violent, who was not fighting anybody? You want to allow the orderlies? Kwa nini mnatufanya namna hivyo? You are very stupid. Why are they handling members like that?
Honorable Wanjala, I've heard you.
Mtazamaji, hali ya majibizano na vita ilizuka kwenye bunge la kitaifa leo hii kuhusiana na maandamano ya Juni tarehe 25 yaliyofanyika hapo jana. Baadhi ya wabunge walisema kuna watu maalum waliokomboa wahuni ambao waliingia katikati mwa jiji na kufanya uharibifu mkubwa wa mali. Mbunge wa Kimilili Baraza, Didmus Barasa na wengine waliamuru kuwa Rigathi Gachagua ndiye kiongozi aliyelipa wahuni shilingi takriban 3,000 kutoka Kiambu, Nyandarua, kaunti zote za Mlima Kenya kuja katikati mwa jiji kufanya uharibifu ambao maafisa wale wa polisi waliitaja kama anarchy. CS Kipchumba Murkomen akizungumza leo hii alisema hapo jana kulikuwa na njama ya kupindua serikali ya Rais William Samoei Ruto. Hata hivyo, baadhi ya wabunge akiwemo Babu Owino, mbunge wa Embakasi, vile vile alipata wakati mgumu kukabiliana na wabunge wanaounga serikali mgumu, kwani alisema ni haki kizazi kile cha Gen Z kufanya maandamano, na hii ni baada ya serikali ku withdraw security yake leo hii baada ya kujiunga kwenye maandamano hayo hapo jana. Mtazamaji wangu, maandamano hayo yalisababisha furumai kali katika mji wa Nairobi, maafisa wale wa KDF wakiingilia kati, kwani umati ulikuwa mkubwa sana. Sasa bunge limemtaka waziri yule wa usalama Kipchumba Murkomen jiwasilishe kwenye jumba hilo na kuelezea Wakenya ni hatua zipi amezichukua dhidi ya kupambana na maandamano, kwa sababu wiki jana maafisa wa polisi walisema wamejiandaa vilivyo, lakini yalipotokea biashara nyingi ziliharibiwa, mali ya dhamana yaliweza kupotezwa siku ya maandamano. Ndizo taarifa za hivi sasa, nakuja na taarifa zingine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN MEDIA kituo mara kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.